Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, ikiwa bado tunaendelea na darasa mbalimbali, tunaendelea kupeana mafunzo kwa hizi elimu ambazo Allah ametujalia nazo, kidogo tulichokuwa nacho na wewe chukua hichi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, utafanikiwa. Bado tupo katika kitabu chetu hichi hichi kinachoelezea fadhila za adhkari na fadhila za dua mbalimbali kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika hii miezi ambayo tupo nayo. Leo nitakuletea adhkari moja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nayo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna man qala fi sha'bani la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah mukhlisina lahu ddin walau kariha alkafirun kataba Allahu lahu ibadatan alfi sana wa maha anhu dhunuban alfi sana wa kharaja min qabrihi wa wajhuhu kalqamar lailatul badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mtu yoyote atakayesoma hii dua la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walau kariha alkafirun. Dua hii ukiisoma katika mwezi huu wa Shaabani, ukisoma mara moja tu katika huu mwezi wa Shaabani dua hii, adhkari hii, basi Mtume anasema kataballahu lahu ibadata alfi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia ibada sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 1000. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 1000. Lakini sio hilo tu, wamaha Allahu anhu dhunuba alfi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi ya muda wa mwaka 1000. Madhambi ya miaka 1000 Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia nayo. Lakini la tatu, wa kharaja min qabrihi wa wajhuhu kalqamari lailatul badri, siku ya Kiyama Allah atakapokufufua kwenye kaburi lako, basi anakutoa hali ya kuwa uso wako unang'ara kama vile nyota ya Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri tuzipate fadhila hizi. Lakini la mwisho, wa kutiba inda Allahi siddiqa, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala malaika watakuandika kama wewe ni msema kweli utakapokuwa unasoma adhkari hii katika huu mwezi wa Shaabani, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau kariha alkafirun. Ukisoma hii katika mwezi wa Shaabani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 1000, na pia Allah atakufutia madhambi ya muda wa miaka 1000, na pia kwenye kaburi lako siku ya Kiyama Allah atautoa uso wako hali ya kuwa unang'ara kama vile mwezi au nyota ya Lailatul Qadri. Lakini pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaandikwa kama wewe ni msema kweli. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusikose fadhila hizi. Usiache kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.